Nuru, ikawa nuru.
Amen.
Manake tunapokuwa na ushirika tena Roho Mtakatifu, tunapokuwa tunaingia kwenye kuomba, kwenye kumtafuta Bwana, kwenye kumtafakari Bwana, kuna mambo yanatendeka ambayo sio kwa uwezo wetu, wala sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa silaha zetu, bali ni kwa Roho Bwana anatenda katika maisha yetu.
Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Ndio maana akasema kwamba sema na Zerubabeli kusema ya kwamba sio kwa silaha wala sio kwa majeshi, bali ni kwa Roho wangu mimi, asema Bwana. Kila siku panapoitwa leo, lazima ujizoeshe kutengeneza mahusiano mazuri na Roho Mungu. Hakuna tofauti ya Mungu Baba na Mungu Mwana Roho Mtakatifu, ila ni Mungu yule yule katika utendaji wa kazi kwa aina tofauti tofauti. Katika Agano la Kale Mungu Baba alijifunua kama Mungu mkali sana, ambaye kwamba hasingeweza kukaa ndani ya wanadamu, lakini alikuwa ni Mungu mkali sana. Akaja Agano Jipya akajifunua kama Mungu Mwana, na ndio maana Yesu alizaliwa akashiriki na sisi katika mambo yote ya kibinadamu, katika mwili tulionao. Biblia inasema kwamba alishiriki mambo yote, maana yake alisikia njaa, alisikia kiu, na ndio maana kuna wakati alilani mti mahali kwa sababu alikuwa na njaa. Na lengo la kushiriki kuwa kama mwanadamu mwingine ni kwamba katika siku ya mwisho, ili mwanadamu wa aina yoyote asiwe na udhuru mbele za Bwana.
Oh yes. Amen.
Ukisema kwamba Bwana nilisikia njaa nikashindwa kufunga, atakwambia nilipokuwa mwanadamu na mimi nilifunga na kuomba. Bwana nilitamani nikafanya mambo mabaya, atakwambia hata nilipokuwa mwanadamu pia na mwili ule ule, lakini niliweza kushinda yale yote.
Oh yes.
Alipoondoka Yesu kwenda mbinguni, Biblia inasema kwamba hakutuacha siku ya yatima.
Oh yes.
Akasema nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana.
Amen.
Roho Mtakatifu alipokuja baada ya Yesu kupaa, manake ndio ambaye tunaishi naye hapa duniani sasa, ndio ambaye tunakaa naye hapa sasa, ndio ambaye tunaongea kupitia hali ngumu ambazo zinatengenezwa katika ulimwengu wa roho.
Oh yes. Amen.
Jaribu linapokuja kwenye maisha yako limewekwa ili kwamba kukupeleka daraja nyingine katika maisha yako ya kiroho, manake ni mtihani huo umekuja.
Amen. Amen. Oh yes.
Lakini mambo magumu ya mengine yanatengenezwa ili kwamba kukwamisha mahali ama kukuangusha mahali ama kukuzimisha mahali ama kukatisha tamaa mahali.
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo tunapokuwa na ushirika na Roho Bwana, kuna saa nyingine atakuwa anakusemesha, ishi acha, pita hapa, fanya hivi, nenda hivi. Unashangaa yale mambo magumu yote yanakuwa yanapungua katika maisha yako. Sehemu ambapo ungetumia nguvu nyingi sana, unakuta umetumia nguvu kidogo, sababu sio wewe bali Roho Bwana anakaa ndani yako.
Amen. Oh yes.
Nataka nikwambie leo, anza na Roho Bwana kwenye kila jambo.
Amen.
Anza na Roho Bwana kwenye kila jambo kwenye maisha yako.
Amen.
Asubuhi yako anza na Roho Bwana. Mchana wako nenda na Roho Bwana.
Amen. Amen.
Jioni maliza na Roho Bwana. Roho Bwana atakufundisha na kukuongoza njia zote.
Amen. Amen.
Kila mahali mkaribishe kwenye maisha, mkaribishe.
Amen. Amen.
Mwambie Roho Mtakatifu, siwezi kuelewa neno lako bila wewe.
Amen.
Yaani siwezi, ila wewe ukikaa ndani yangu naweza nikaelewa.
Amen.
Nataka nikwambie katika mambo ya Mungu tusiishi kwa mazoea.
Amen.
Mazoea katika mambo ya Mungu ni mabaya sana, watu wa Mungu.
Amen.
Namkumbuka Samsoni. Samsoni mtu wa Mungu, yeye ile Biblia inasema kwamba alikuwa akitoka nje namna hii. Anasema kwamba nitajinyosha kama ilivyo kawaida yangu, alafu nitaenda kuwapiga Wafilisti. Ilipofika siku ambayo Delila alifanikiwa kumdanganya Samsoni na kumnyoa nywele zake mnaziri wa Bwana, Biblia inasema kwamba alimwambia kwamba Wafilisti wanakuja, Samsoni akatoka. Akasema weno wake kwamba nitakwenda kujinyosha kama ilivyo kawaida yangu. Biblia inasema bila kujua kwamba Roho wa Mungu alikuwa amemwacha. Aya, hii ni rai ya kwamba tusije kwenye ibada kwa mazoea. Unaweza ukafikiria kwamba tunakwenda kanisani pamoja, lakini kumbe kuna mambo tumeyafanya, Roho Bwana akakaa mbali kwenye maisha yetu. Leo anza na Roho Bwana katika kila hatua, wala tusimzoee yeye, ili kwamba akae pamoja na sisi.
Amen. Amen. Amen.
Na shida ni kwamba ukishamzoea basi utaona kwamba hana jipya. Hata mtu yeyote kwenye maisha yako ukishamzoea utamwona ni wa kawaida. Yaani hata kama hawe namna gani utamwona ni wa kawaida. Ukizoea Biblia utaona ni ya kawaida. Ukimzoea Mungu utaona kwamba ni ya kawaida. Nataka tuwe kwenye level za kuzoea mambo ya Mungu, kuzoea neno la Bwana, kuzoea maarifa ya Bwana na kuyaona mapya kila wakati.
Amen.
Ndani ya kusanyiko hili hapa watatokea watu ambao sio wa kawaida, kwa maana wanamwabudu Bwana katika roho na kweli, wanajua sheria za Bwana, wanamwandama Bwana kiukamilifu.
Amen. Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Kawaida.
Amen.
Ulishawahi kuwaza ilikuwaje mpaka ilifika mahali mitume wa Yesu wanatembea mahali, alafu walipofika mpaka kule Ikonio, wale watu wakasema kwamba miungu imetutokea kwa namna ya kibinadamu? Manake ilifika mahali wakaua tabia zote za asili, wakaondoa mambo yote ya kibinadamu, alafu mwanadamu akaonekana yeye, ila anaonekana Mungu ndani ya wanadamu akiwa anatembea.
Yes. Amen. Oh yes.
Ndivyo itakapokuwa kwako jioni ya leo. Ukiwa na mahusiano na Roho Bwana katika maisha yako, utatembea, hautaonekana wewe.
Amen. Yes. Amen.
Utasema, hautasema wewe.
Amen.
Ukienda, hautaenda wewe, bali Bwana atakwenda pamoja na wewe kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes. Amen.
Itakuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu, itakuwa ni Roho Bwana ndani ya mwanadamu, itakuwa ni mafuta makali ndani ya mwanadamu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Na tena kuna unabii mkubwa sana siku za mwisho. Biblia imesema siku za mwisho Mungu atasimamisha mashahidi wake wawili, watakuwa na amri juu ya anga, watakuwa na amri juu ya maji.
Amen. Aha. Oh yes. Oh yes.
Arakata ya kosha ritetema jupra hatarisha.
I receive it. Amen.
Unaweza ukawa umekaa unavuta mafuta kupitia mrija kwa yule mwenye amri katika nyakati za mwisho ya kusimamisha jua likasimama, kuiamuru bahari simame ikasimama.
Yes. Oh yes.
Ayaya, nataka nikuambie Mungu atupe neema ya kujua kwamba tumekaa sehemu kali mahali hapa. Rimata ya makata ya rosh rikata ya bahatushka rakata majeke litaradisha.
I receive it. Napokea. I receive.
Nataka nikwambie, siku moja niko Dar, nilipotoka hapa ilikuwa ni mwezi wa tatu ule, ninahubiri kanisani, nikamwambia Roho Mtakatifu, unanijua uliponiweka niko nani?
Amen.
Niko baba yangu. Ghafla nikaanza kutabiri kwa mara ya kwanza kwenye ibada moja, nilitabiri ibada, nilitoa nabii kama nne kwa mara ya kwanza, kwa ilikuwa ni miracle sana, big miracle kwangu.
Amen.
Lakini wakati ule pale nikawa ninatembea pale madhabahuni, lakini najiona sio mimi, na feel anointing ya my spiritual father inatembea ndani yangu vile vile, na nikaona uwezo wa Bwana kwa namna ya ajabu. Na nakumbuka hiyo siku alikuja dada mmoja mwisho wa ibada kabisa, Roho Bwana akanitumia akasema naye, na mpaka hivi tunavyoongea leo alianza kumtumikia Mungu kwa kwanza kuombea watu. Maanake alikuwa ameitwa muda mrefu sana, lakini akawa anaogopa. Kwa hiyo siku ile Mungu alisema naye kwa upana sana. Lakini kitu gani ambacho mimi nikiona, niliona kwamba aha, kumbe Roho Mungu akitupa neema ya kujiatachi na baba yetu ya kiroho. Ai ai ai. Yaani kwa kuwa yeye yuko level za juu sana na wewe uko level za chini, ile neema yake inakubeba, unatembea kwenye mafuta.
Amen.
Ira kata ya babash karaba kata ya babasha manta ya bakata rikete rabadushka, unatembea kwenye ile neema.
Oh yes. Amen. Amen.
Mungu atupe roho ya kunyenyekea.
Amen.
Mungu akitupa roho ya kunyenyekea, na ili uweze kunyenyekea tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Oh yes.
Ili uweze kupata mafuta baba yako unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ili kuijua neema yake unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen. Yes.
Ripashapandisha karabazakatashi, unamhitaji Roho Mtakatifu peke yake.
I receive it. Napokea. Amen.
Kama sio msaada wa Mungu, Elisha asingejua umuhimu wa Elia.
Yes.
Manta ya bahadushka.
Napokea.
Kama sio msaada wa Mungu, Joshua asingejua umuhimu wa Musa kwenye maisha yake. Kama sio Roho wa Bwana, mitume wa Yesu asingejua umuhimu wa Yesu katika maisha yao. Na sisi tunahitaji neema ile ile ya Roho Bwana ikae kwenye maisha yetu.
Oh yes.
Tukikaa na Baba parakata mashakata yaba mashekete rikata yababosh karabazuparadishka ibahazatia ribahatushke likatayamanta ribadushketia raba riketisha mashakatayababosha kinda yabahazua.
Amen. I receive. I receive. Napokea. I receive. Amen. Ninapokea. Napokea. Napokea. I receive. Napokea. I receive it. I receive.
Tukifanikiwa hilo, na kwamba tutavuka kwenye maisha yetu.
Oh yes.
Aheri wewe ulioponda moyo wako kwa ajili ya Bwana. Aheri ulioponda moyo kwa ajili ya Bwana, kwa maana siku zijazo hautakuwa hivyo ilivyo. No, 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 no. Utakuwa ni wa tofauti kuanzia kuwaza, kuanzia kutembea, hata utendaji wako utakuwa ni wa tofauti kabisa.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Ukiweza kulijua hilo, ninahitaji Roho Bwana.
Amen. Amen.
Niguse kaengo kidogo hapo. Wewe nikwambie, shetani ana hila. Shetani hana nguvu.
Shetani ana hila. Kama anacho kidogo sana, lakini shetani anatumia hila. Ila maana yake ni nini? Shetani anaweza kukutenganisha na mtu ambaye kwenye maisha yako kwa kutumia hila. Anatumia tu hila, anaweza kuletea picha za uongo, anakuletea tu mawazo machafu machafu. Ile ni hila. Utakapoiamini wewe na kuishikilia, tayari amefanikiwa kukutoa kwa mtu sahihi katika maisha yako. Ndio maana anasema kwamba hatukosi kuzitambua hila za shetani. Maanake anatumia hila. Kumbe pale ulipokaa, hapo ulipokaa, maanake ndio sehemu ya maisha yako. Kuna siku moja nikawaambia watu kanisani, nikawaambia kama faili lako liko kwenye hii madhabahu, nenda uendako, hiyo siku utarudi mahali hapo. Maanake ndipo ulipoandikiwa mahali hapo. Na mimi nakwambia kama mafaili yetu yako mahali hapa, kama yako mahali hapa, maanake lazima tutakaa mahali hapa na miujiza inatokea mahali hapa, maanake ndipo ulipopangiwa katika maisha yako.
Amen.
Kila mtu ana faili lake lilipowekwa. Tuko hapa, mafaili yamekaa mahali hapa. Sasa ni namna ya kujua kuweza kuyafungua yale mafaili katika ulimwengu wa roho. Ukurasa wa kwanza unasemaje? Niondoke na mapacha. Ukurasa wa pili unasemaje? Niondoke na kampuni. Ukurasa wa tatu unasemaje? Niondoke na unabii. Watatu unasemaje? Niondoke na nyumba. Wanne unasemaje? Niondoke na gari. Watatu unasemaje? Niondoke na kampuni. Rakatabashia. Sijui kama unanielewa ninachokuambia jioni ya leo.
Amen.
Ni neema ya Roho Bwana kuweza kuelewa. Ukifanikiwa kufungua hizo package katika ulimwengu wa roho, nataka nikwambie, so maisha yako utashangaa yanapokuwa ni tofauti, lakini maisha yanaweza yakabaki hivi hivi kwa kutokujua kwamba tumepewa baba wa namna gani, tumepewa neema ya namna gani.
Amen.
Miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo Yuda, wala hakujua thamani ya Yesu Kristo, wala hakujua uwezo aliokuwa nao. Nataka nikwambie jioni ya leo, angalau ucheuke uwe mwanafunzi kama Petro, pamoja na kwamba alikuwa mwoga, kuna saa alimkana, lakini kuna saa alimpata akajua kwamba huyu ndiye ambaye amebeba hatima yangu, na akamshika mpaka mwisho.
Yes. Amen. Amen.
Sasa ukiwa miongoni mwa Yuda tutapata hasara tulio wengi, maanake ni kushindwa kujua thamani ya yule tuliyepewa. Kadhalika Roho naye tufanyaje? Utusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, hatujui kusikia jinsi tupasavyo, hatujui kuona jinsi tupasavyo, lakini kwa msaada wa Bwana Baba Mungu wa mbinguni akatuinulia mwonaji katikati yetu, ambao tunachechemea pale, akasema no, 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 no.
Ndio.
Namuinua Musa wa maisha yako, namuinua Elia wa maisha yako, namuinua shujaa wa maisha yako, ili kwamba uweze kwenda kwa wepesi kwenye maisha yako.
Oh yes. Yes. Amen.
Hiyo ndio kanuni ya Mungu.
Amen.
Kuna mambo mengine ukiona anakuja yapishe, yapite, yapishe. Kuna anointing nyingine ukiona unafanyaje? Unaipisha. Kwa hiyo ni Mungu atupe neema.
Amen.
Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma.